Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Operation Barracuda. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Neno Barracuda ni neno lenye asili ya Latin America lenye maana ya samaki wakubwa baharini wala samaki wadogo. Hivyo misheni ya kutamatisha maisha ya Patrice Lumumba ilipewa jina Operation Barracuda, ndiyo code name ya kijasusi iliyotumika kukamilisha unyama na mauaji ya Lumumba. Misheni hii iliratibiwa na mashirika ya kijasusi ya CIA ya Marekani, MI6 ya Uingereza na VSSE ya Ubelgiji, na kutamatisha ndoto ya uhuru ndani ya Kongo huku akimwaga damu ya Mwanaafrika, mwasisi, baba wa taifa na mkombozi wa Wakongomani, Patrice Emery Lumumba. Maandalizi ya kifo cha Patrice Lumumba kupitia Operation Barracuda yalifanyika Washington DC chini ya utawala wa Rais Dwight Eisenhower. Huyu Dwight ndiye rais wa Marekani anayetajwa kuhusika na misheni nyingi za kijasusi ndani na nje ya Marekani. Ni yeye aliyeimarisha mifumo ya shirika la ujasusi la Marekani kuwa imara na hatari mpaka sasa. Jinsi mipango ilivyosukwa Washington DC. Jumatatu ya Julai 13 mwaka 1960 Washington DC, wiki ikiwa inaanza ya pilika pilika zikiwa zinaanza ndani ya ikulu ya White House. Kuliripotiwa kuwepo wageni waliotaka kumuona rais. Put that away. Hiyo ndiyo ilikuwa sentensi ya kwanza Rais Dwight Eisenhower kuitamka mara baada ya kuingia ndani ya chumba cha Oval Office katika makazi yake ya White House. Maneno hayo Dwight Eisenhower aliyetamka mara baada ya kumuona mmoja wa wageni wake waliokuja ofisini kwake, anatoa makaratasi kutoka kwenye briefcase iliyokuwa imebebwa na mmoja wapo. Huu ulikuwa mtindo wa Rais Eisenhower pale anapotaka kuongea na mtu mambo ya siri nzito na akiwa hana mpango wa kuwashirikisha baraza la mawaziri au baraza la ulinzi. Huyu Dwight ndiye rais anayetajwa kutekeleza misheni nyingi zaidi ya kijasusi na zenye mafanikio makubwa. Baada ya utulivu kidogo, rais na wageni wake wakaanza kikao. Kikao hiki kilikuwa ni kikao cha siri kubwa na kilihusisha washiriki watatu tu, yaani Rais Dwight Eisenhower mwenyewe na wageni wawili ambao walikuwa ni ndugu, mtu na kaka yake. Katika wageni hao mmoja aliitwa John Foster Dulles, ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na wa pili aliitwa Allen Dulles, ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la kijasusi la Marekani CIA. Eisenhower alikuwa na utaratibu wa kufanya mambo yake kwa siri sana, tena hakupenda kushirikisha masuala yake ya misheni za kijasusi na timu kubwa ya Pentagon au baraza lake la mawaziri. Hivyo, mtindo huo wa yeye kutotaka kuwepo na aina yoyote nyaraka inaweza kuihusisha ofisi ya rais pale ambapo akitaka kuamuru ifanyike jambo ambalo alihisi linaweza lisiungwe mkono na jamii ya kimataifa. Na hii ndiyo ilikuwa sababu ya kumwamuru Allen Dulles arudishe makaratasi yake kwenye briefcase. Wiki 4 zilizopita, yani tarehe 1 Julai mwaka 1960, kilifanyika kikao kama hiki kati ya watatu hawa. Kikao hicho kilifanyika baada ya kupokea faili lililobeba barua iliyotumwa kwa telegram kuja kwa Rais Dwight Eisenhower. Barua hiyo ilitoka London, Uingereza, kwenye shirika la kijasusi la Uingereza la MI6. Ilisomeka, tunahitaji kutaarifu kuwa ofisi ya waziri mkuu namba 10 Downing Street inahitaji usaidizi juu ya mpango wa kumuua Lumumba. Hivyo barua hiyo ilionyesha kuwa baraka na mipango yote kutoka kwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo, Winston Churchill, ilikuwa imekamilika, isipokuwa ilihitaji msaada kutoka Marekani. Katika kikao hicho ndani ya ofisi ya rais wa Marekani, ilibidi wazungumzie kukubali kushiriki katika misheni hii au watupilie mbali mpango huu kama walivyotupilia mbali mpango wa kumng'oa madarakani rais wa Misri wakati huo Abdul Nasser Gamal. Na juu ya changamoto kubwa ya kufanikisha jambo hilo, Jambo lenyewe ilikuwa ni kumuondosha madarakani Patrice Emery Lumumba, waziri mkuu wa kwanza wa Kongo. Wakati huo Kongo DRC ikiitwa Kongo Belgium ilikuwa ndio imepata uhuru wake. Ilikuwa ni tarehe 30 Juni mwaka 1960. Pale Ubelgiji walipoamua kuwapatia wa Kongo uhuru wao, katika siku ya kukabidhiwa uhuru, mfalme wa Ubelgiji Baudouin alihudhuria na kutoa hotuba yake. Katika hotuba ya mfalme huyo, alisifia nchi yake Ubelgiji kwa kuwapatia maendeleo Kongo na kumwagia sifa babu yake mfalme Leopold wa pili kwa kuwastaarabisha Wakongomani. Lakini sherehe hiyo iliingia dosari wakati wa Lumumba alipotoa hotuba iliyowaghadhibisha sana Wabelgiji na mabepari wote waliohudhuria sherehe ile. Kwani Lumumba hakufurahishwa hata kidogo na uhuru elekezi na masharti yaliyokuwa yakitolewa na mfalme huyo wa Ubelgiji. Pamoja na kwamba hakuwekwa kwenye ratiba ya wazungumzaji wa siku ile, Lumumba alisimama na kuhutubia ukumbi ule wa Nationale di Palace na kutoa hotuba kali iliyotibua hali ya mambo kwa kusema: "Tulizoea matusi, dhihaka na vipigo asubuhi, mchana na usiku, kwa sababu sisi ni watu weusi. Tumeona ardhi yetu ikinajisiwa kwa sheria zilizowapendelea wazungu na kuwabagua weusi. Hatujasahau bado kwamba sheria hazikuwa sawa kwa mweupe na mweusi, zilikuwa rafiki kwao na katili kwa wengine." Baada ya kutoa hotuba ile, Lumumba alikwenda kukaa kwenye kiti chake, huku akipongezwa kwa makofi na wajumbe wake na marafiki zake wazalendo, kutoka ndani Anthony Gizenga na Pierre Mulele. Rais Kasavubu, Mfalme Baudouin na wengine kutoka nje wakipigwa na butwa na kughadhibishwa na hotuba hiyo. Na Lumumba alipopita mbele ya mfalme wa Ubelgiji alimwangalia na kumwambia, "Sisi sio nyani wenu tena." Kupitia hotuba hiyo, serikali ya Ubelgiji walianza kuamini kuwa Lumumba hawafai kusalia Kongo kama kiongozi. Hofu ya Wabelgiji juu ya siasa za mrengo wa kushoto za Patrice Lumumba na chama chake cha The Movement Nationale Congolais MNC kutumikia Kongo waliona ni tishio dhidi ya maslahi yao.